Hi guys, mambo vipi? Kama kawaida, mi naitwa Njau wa Qatar and I welcome you to the Kenyan's biggest channel here in Gulf. So nataka kuambia hivi na nitasema kwa haraka kwa sababu leo nakuwaga busy sana. Kuna hii job ya security. Hii job ya security ni ya wasichana na wanaume. Hii job ya security mshahara yake fixed salary ni 1600, lakini kama uko na experience kulingana na venye utafanya interview utafikishiwa 200, 2000 Qatar Riyal. Hii interview haufanyishwi na watu wa Kenya. Kuna 3 Arabs wanakuja Kenya on date 27 wenye hii kampuni ya security, na hao ndio wanakufanyisha interview one on one from date 28 up to date 1 August. Kwa hivyo wanaanzia hii mwezi date 28 mpaka August 1. Sasa hii hakuna kuregister for now. Wewe nyinyi wote mwenye anataka kazi ya agent, ya kazi ya security, enda huko. Enda ukifanya interview upite. Sasa from there ukipita interview utaenda kusign offer letter. Siku ya kusign offer letter kama umechaguliwa ndio utalipa hiyo pesa ya registration. Kwa hivyo hakuna kitu utapoteza kama hutachaguliwa. We unaenda tu unajaribu bahati yako. Ukichaguliwa sasa hiyo ndio utafanya nini? Kwa sababu hao ndio wanakufanyisha interview na unatoka hapo ukijua nimepita sijapita, hivyo tu. So kuna nini, nataka kuambia location kwa sababu inaanza 28 na bahati ni ufike mapema. Unaona pale that's Queensway building room 540, unaenda huko Nairobi, lakini nitaweka hapo kwa title, utaona hiyo nini, hizo details zimeweka hapo kwa title. Unaenda mpaka huko, ukifika tu usema ni Njau wa Qatar. Hii commission 120, lakini kuna watu wataenda na the same company na watalipa pesa mingi, lakini ukienda na uende useme ni Njau wa Qatar utalipa 120. The reason why mimi nasema 120 kama kawaida, kwa sababu hakuna haja ya kuumiza Wakenya uambiaga 130, 140. Kama agent anasema anataka hiyo, edeni na hiyo 120. Edeni na hiyo 120, na hiyo ndio bahati yako. Tuko pamoja. Kwa hivyo enda ujaribu bahati yako, na hii bahati yako hakuna kitu unalipa kabla hujapita nini interview. Tena ukipita interview ufanye medical, utalipa half amount of the commission needed ili utolewe, ili visa yako ikitoka unamalizia hiyo pesa ingine. Si mnaona venye tunafanya? Na mkae mkijua sahii wanataka watu wengi kwa sababu tunaelekea nini World Cup. Kwa hivyo they need more security, they need more drivers, mambo kama hiyo. Tuko pamoja. Na wao security wanafanya airport. Sawa. God bless you. Kama kuna swali yoyote nitajibu baadaye, sababu sasa nataka kuingia job. Tutaongea, and God bless you and all the best guys. Queensway, third floor, Kauda Street, not third floor, third, nimesahau. Third Queensway building, Kauda Street, room 540. Fika huko, sema ni Njau wa Qatar. Enda utafanyishwa interview and all will be okay. Hapo vipi? Hapo sawa. Registration ukifika uitishwe, useme Njau wa Qatar alisema hakuna registration kama sijafanya interview na nipite. Tuko pamoja. God bless you. Na agency ni PGA Recruitment Manpower. Hapo sawa? Hiyo ndio agent. Na jamaa mwenye hii agency ni ex Qatar. Huyo alikuwa anafanya kazi huku Qatar. Kwa hivyo ni mtu ako na utu na mtu anajua mambo ya Gulf. Si mtu na hata anajua hiyo kampuni. Kila kitu anajua na wanajuana mpaka nao watu wanawafanyisha interview. Tuko pamoja. Take this advantage. Wacha kusikiza maneno ya watu wengi kwa sababu utapotea na upoteze kazi. Hapo vipi? Hapo sawa. Mkuje tu watch World Cup pamoja. Adios muchachos. Hiyo nimeiba kwa mkurugenzi. Sijuagi venye hata inamaanisha. Bye bye.